Hii ni Dems Media, alafu mimi hapa ni Abdul Juma the Monster. Kabla ya yote ni kuombe kwanza usubscribe Dems Media, lakini pia kusahau kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok, Facebook tunatumia Dems Media 1. Utakuwa unafanya jambo la maana sana. Hebu tuangalie sasa hii ngoma mpya ya Diamond Platnumz ambayo ni Nani, moja kati ya nyimbo ambazo Diamond Platnumz amefanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Utakumbuka kwamba Diamond Platnumz aliwahi kutoa ahadi ya kwamba ataachia ngoma back to back mwezi huu Oktoba, na baada ya Msumari ameachia ngoma mpya ambayo ni Nani. Msumari imefanya poa, lakini hii Nani ni kama vile inakuja kwa kasi sana, kwa sababu aliachia tu kionjo. Baada ya kuachia kionjo cha ngoma hiyo, masaa kadhaa tu watu wakaanza kuimba ngoma mwanzo mwisho, yani watu wameshakariri tayari muda mrefu sana. Unaona kitu cha ajabu sana. Na baada ya hapo Diamond Platnumz ameachia ngoma hiyo kwenye digital platform zote, Boomplay, Audiomack, huko Spotify na sehemu zingine ambazo za kustream nyimbo kama Deezer na sehemu nyingine nyingine huko. Sasa hii ngoma bana ni ngoma ya Bongo Flava. Watu wengi wanasemaga kwamba Diamond Platnumz haimbagi nyimbo za Bongo Flava, Diamond Platnumz kwenye Bongo Flava hamna, Diamond Platnumz anataka mapiano, sijui Afrobeat. But inaweza kuwa ni kweli lakini si kweli. Kwa sababu gani? Naweza nikasema kitu ambacho Diamond Platnumz anatumiaga ni anaenda na muda ambao mashabiki wanataka kitu gani kwa muda fulani. Mashabiki, ikiwa ni kipindi ambacho mapiano zina trend, lazima aende na hiyo trend ya mapiano kwa sababu ni msanii na inatakiwa awe mbunifu na aende na wakati kutokana na vile ambavyo mashabiki wanataka. Yeye ni mfanyabiashara, biashara yake lazima ibadilike kutokana na muda ambao uliopo, wakati uliopo. Anakwenda na kile ambacho mashabiki wanataka kwa muda huo. Sio mashabiki tu wa Tanzania, lakini mashabiki wa dunia nzima. Ni msanii ambaye anaangalia huko nje ya Tanzania watu wanataka nini, Tanzania watu wanataka nini, lakini na nje pia watu wanataka nini. Ndicho ambacho Diamond Platnumz waga anafanya. Kipindi cha nyuma pia alikuja kufanya ngoma back to back, akafanya Zuena, akafanya nyimbo ambazo zilikuwa ni za mapiano kwa sababu akafanya nyimbo kama Zuena ambayo ilikuwa ni Bongo Flava. Kwa sababu gani? Kutokana na mashabiki walikuwa wanaanza kumdai sana Diamond afanye Bongo Flava, na hivi sasa ameamua tena kufanya Bongo Flava kuaminisha watu kwamba yeye ni mtu ambaye ni mwandishi mzuri, lakini pia ni mtu ambaye anakwenda na muda, ana plani ambazo zinamfanya anafanya hizo nyimbo ambazo anafanya kwa wakati huo. Kama umeshasikiliza ngoma ya Nani, utaamini kwamba Diamond Platnumz ni mwandishi bora sana na mwandishi mzuri, kama vile ambavyo aliwahi kusema kwamba yeye ana nyimbo nyingi sana ndani ambazo hajaziachia na ni za Bongo Flava na ni nyimbo ambazo zinaweza zikafanya vizuri sana. Kwa hiyo huo ni ukweli, na Oktoba hii labda anataka kutuaminisha kile kitu ambacho amewahi kuongea kwamba ana nyimbo nyingi ndani za Bongo Flava ambazo hajaziachia. Tumepata Msumari, ngoma kali, anakuja na Nani ni ngoma kali. Kama hujaisikiliza kaisikilize, alafu utakuja ku drop comment kutokana na kile ambacho wewe umekisikiliza. Kitu kingine ni kwa mashabiki, inabidi mashabiki wao wanaelewa wasanii kuna muda wanafanya kitu kutokana na wao wanataka nini, asilimia kubwa ya watu wanataka nini. Unaona, sio kwa sababu watu watatu wawili wanataka kitu fulani ndio wafanye, hapana. Anaangalia ujumla, asilimia kubwa watu wanataka nini kwa wakati huo, ndio maana anakwenda na muda. Ni msanii ambaye anakwenda na wakati, sio msanii ambaye anafanya kitu kimoja kwa kila siku kile kile, hapana. Naona ndio tofauti wa Diamond na wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ndicho kitu tu ambacho nataka kukusanua, kukuonyesha kwamba wasanii wanafanya poa kutokana na akili, muda na kwenda na wakati. Diamond anafanya Bongo Flava, Afrobeat, mapiano, Afro Waves na nyimbo nyingine, style nyingine, midundo yote Diamond anafanya, lakini anakwenda na muda. Muda huo unataka nini na kwa nini afanye hicho kitu kwa wakati huo? Ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz anaangalia na kuzingatia zaidi kabla ya kufanya kazi ya muziki. Natamani na najua tutapata mambo mengi kutoka kwa Diamond mwezi huu wa Oktoba kutokana na ahadi yake ambayo ameahidi anafanya ngoma back to back mwezi huu. Lakini tukasikilize kwanza Nani ambayo ni ngoma kali ambayo inaendelea kufanya poa kwenye digital platform zote, lakini huko TikTok ndio inasumbua haswa. Drop hapo comment yako. Mimi ni Abdul Juma the Monster. Tukutane wakati mwingine kuna kwa majaliwa. Hii ni Dems Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wana. Bye bye, ciao.